J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Tulikuwa tunazungumzia kati yake batili, na nilichukua nafasi ya kuipongeza chama cha mpira, nimechukua nafasi ya kuipongeza bodi ya ligi, lakini pia nikawapongeza kamati ya masaa 72. Katika miaka yote toka ile kamati iteuliwe, kwangu mimi binafsi kama Kisugu, mwaka huu naona imekwenda kutenda haki kwa asilimia kubwa. Imekwenda kuadhirishia Watanzania kwamba kuna waamuzi wengine wanakwenda kuwafaidisha watu wengine kwenye michezo. Yanga anajisibu hapa ndugu yangu Dosa kwa ubingwa wao, lakini tayari ubingwa wao una doa.
Ile la 72 kamati umeshazungumzia, hem tuzungumzie namna ambavyo sasa unaitazama Simba Sports kuiwania nafasi ya pili ili ikashiriki michuano ya kimataifa.
Mimi naamini kwamba kwetu ligi bado tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya ngapi? Ya pili. Huku ndio haki inapozungumza, huku ndio haki inaposimama. Na ndio maana ukiona haki inaposimama, ushindani wa kweli unakuwa unapatikana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba waliobaki kung'ang'ania nafasi ya pili, hapa ndio kuna ushindani wa kweli. Hakuna ushindani wa magumashi hapa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana ndugu zanguni. Wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, kuna baadhi ya viongozi na sina sababu ya kuficha kwa sababu vitu ambavyo kwenye mitandao vipo. Nampenda sana kakaangu Mwigulu Nchemba, waziri wangu, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, alileta maombi kwenye chama cha mpira kwamba wahakikishe VAR zinafanyaje? Zinakuja. Wakati anaomba VAR, naamini kwa mtazamo wake aliona kuna watu wananyimwa nini? Wananyimwa haki. Lakini VAR hakuna. Mheshimiwa yuko kimya. Je, tunakubaliana kwamba haki hivi sasa inakwenda inatendeka? Kwa hiyo bado niwaombe, tunahitaji kuwa vyombo ambavyo vya kusaidia waamuzi ili haki ya msingi kwenye mpira iweze kupatikana.
Dosa hataki kukupongeza, lakini we unamwambia nini kwenye nafasi ambayo hivi sasa anaipigania?
Mimi namwambia kwanza, mpira sio uadui. Moja ya kanuni ya mpira ni fair and fair play, ambaye kiubinadamu huyo alipaswa mimi kunipongeza kwa namna yoyote ile, whatever, kwamba palikuwa na magumashi kama anavyodai, kama palikuwa na uhalali, lakini alipaswa kufanyaje? Kunipongeza. Mimi namshukuru sana afisa habari wa klabu ya Simba, amejaribu kuficha hisia zake, amejaribu kuficha maumivu yake katika moyo wake, ameamua kutumia kinywa chake kwa dhati ya moyo wake kwenda kuwapongeza Young Africa kwa kushinda ubingwa wa tatu mfululizo ambao ni wa mara 30. Nimpongeze mzee wangu Juma Mgunda, naye pia amepita njia za afisa habari wake. Hawa ndio watu sisi tunaohitaji katika masuala ya kimpira.
Wana michezo unasema.
Hawa ndio tunasema wana michezo, sio hawa ambao wanatumika na viongozi wao kwenda kuhakikisha wanapewa mambo sawa. Na ili mimi nitaka niliseme, miongoni mwa shabiki na mwanachama wa Simba ambaye anatumika na viongozi wao ni Mikoi Kisugu.
Analamba.
Nina ushahidi wa simu ambaye Kisugu anapokea kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi
Ambaye ni nani?
ambaye ni Try Again, akampigia huyu kwenda kuhakikisha vuguvugu lote linaloendelea mitaani lipungue.
Amefanikiwa hajafanikiwa?
Na hii kazi ambayo mimi naisema leo, kwa sababu niliamua sitaki kusema mambo ambayo ya kumfedhesha ndugu yangu, lakini imenibidi niseme, kwa sababu mtu asipokuonyesha fadhila na wewe pia usimuonyeshe. Kama vitabu vya dini vinavyosema kisasi ni haki. Kama huyu anaamua sisi kutukataa, kutuona kama sisi tunabebwa, na sisi tunaamua kumweka wazi,
Mnamkataa.
tunamkataa. Huyu ndio mtu pekee ambaye alitumwa na Try Again, kazi ambayo alipewa mwandishi mmoja wa Clouds FM.
Eh?
Hiyo kazi ya kuja kutuliza ghasia za mashabiki na wanachama wa Simba ambao walikuwa wanatukana viongozi wao ni huyu. Kazi alipewa mtu mmoja, sitaki kumtaja jina lake, anafanya kazi Clouds FM.
Ndio.
Siku hiyo akapata dharura kwa Dodoma kwenye Ndondo Cup, akampa mfanyakazi wake mwingine wa Clouds FM kuja kuhakikisha Kisugu anampata kwenda kutetea jamii yake ya Simba.
Ndio.
Kikao kinafanyika ofisini pale, huyu shahidi akiwa ni muungwana wa tabia atasema palikuwa na waandishi zaidi ya 30. Siamini hapa kuna mmoja alikosa.
Hatukuwepo.
Vilikuwepo vyombo vya habari mbalimbali. Clouds wenyewe walikuwepo, Wasafi walikuwepo, ITV, TBC. Huyu alitumiwa yeye na mzee mmoja anaitwa Pasi Milioni.
Simba Ulaya.
Simba Ulaya. Mimi naniuma sana ndugu yangu, utanisamehe kwa hili. Kwa hili utanisamehe.
Amemwaga mboga sasa
Kumbe
Nimechoka.
unamwaga ugali.
walitumika kutuliza ghasia. Kulikuwa kuna ghasia kumbe.
Na yeye mwenyewe anajinasibu kwamba yeye ni chawa. Kweli sio kweli ndugu yangu?
Kweli
Jibu moja tu. Kweli sio kweli?
najibu.
Kweli sio kweli?
Mimi najibu sasa.
Si wewe unataka ujibu kweli sio kweli?
Wewe umeniuliza.
Unataka ujibu kweli sio kweli?
Ni kweli mimi chawa.
Basi. Huyu mimi anisumbui, namjua. Huyu mimi anisumbui, namjua. Ukishangaa mwanafunzi kuwa rais sio jambo dogo. Kuna watu wamemfundisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yule ana elimu wake ambaye sasa hivi wako nyumbani. Namsikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari anasema yule kijana Dosa ni mwanafunzi wangu, kweli sikatai, lakini mwanafunzi kuwa rais ni jambo la kawaida, panahitaji upeo wa hali ya juu.
Kwa wewe sasa hivi rais. Dosa, liweke sawa kwanza hili.
Kwa hiyo wewe ulifundishwa na mwalimu aliyosoma MEMKWA.
Wewe rais wewe sasa hivi
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mwambie ajibu kwa.
Na ndio maana leo hii
Isaya Dede kakuuliza hapo. MEMKWA ilikufundisha? MEMKWA.
MEMKWA amenifundisha, siwezi kukataa.
Yes. Na umeiva sasa.
Siwezi kukataa.
Kwa hiyo tusiwe na mashaka na upeo wako.
Na hata mwalimu alomfundisha rais wa jamhuri ni mwalimu ambaye amemaliza form 4. Kipindi hicho tuna apply ilikuwa walimu wote wanatumika kupitia form 4. Kweli sio kweli? Lazima tuwe wazi, misingi elimu yetu.
Hem, tumsikie mwalimu wako wa MEMKWA.
Ilikuwa hakuna mtu anapata division 1 ya 7 akaenda kusomea ualimu.
Tumsikie mwalimu wa MEMKWA. Tumalize Dosa.
Lazima tuwe wa kweli.
Mwalimu wa MEMKWA anazungumzaje?
Nasema na nitaendelea kusema. Kisugu ni miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Simba wanaotumika na viongozi wao. Na moja kiongozi anamtumia Kisugu ni mwenyekiti wa bodi ya Simba, Try Again.
Kuna tatizo kwa sababu yeye ni shabiki na mwanachama.
Si mwanachama huyo?
Hakuna tatizo, lakini anatakiwa aende kuzungumza usawa, weke usawa. Sote tunaelewa mapito yanayopitia Simba Sport Club. Sote tunaelewa Simba inapitia nyakati ngumu. Nyinyi waandishi hamjui? Au kuna mwandishi atasema Simba inapitia nyakati nzuri? Hii Simba mnaoiona ina miaka zaidi ya 50 haija kuruhusu mabao mengi kuliko msimu huu.
Eh? Hiyo nimechukua
Miaka 50.
Zaidi ya miaka 50.
kutoka kwako hiyo.
Hizo data kweli kweli hizo.
Msimu uliopita Da Yanga Africans amechukua ubingwa, mabao ya kufunga ameongoza Simba Sport Club. Na mabao ya kutokuruhusu kufungwa ameongoza Simba Sport Club. Leo hii Simba ni timu ambayo imeongoza kufungwa, ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kufungwa. Hapo tutaki kusema mabao ambayo yamekataliwa. Hapo tutaki kusema mabao ambayo yamefanyaje? Yamekataliwa. Kama tukisema tuyachanganye 72.
Yanakuwa mangapi?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.